Kuona ile bustani niliyoimwagilia maji na kuitunza vyema inaenda kufa kwa kukosa mtunzaji. Wakati wanadamu tuna panga yetu na Mungu panga yake. Sina budi kulikubali.
Kashinde! Kashinde! Kashinde!
Nakuja.
Eh.
Na aje hapa tuzungumze naye bwana, tujue kinachoendelea.
Yaani ikiwezekana kesho mjini yako.
Mapema safari.
Sana ulikuwa unakorofisha. Ushamaliza kukorofisha tayari? Haya, njoo. Bora ngumie.
Kashinde mama. Tumezungumza na dada yako, tumejadiliana, tumeafikiana kwamba kesho uende mjini na dada yako ili elimu yako ya sekondari ukamalizie kule mjini.
Kweli kabisa.
Na hivi ninavyozungumza na wewe, kesho ndio safari.
Tena mdogo wangu, elimu ya mjini ni bora zaidi kushinda huko kijijini. Kwa hiyo masuala ya mwisho yasikupe tabu yoyote. Kule mjini unataka kusoma shule ya kulipia. Kwa hiyo masuala ya mwisho yasikupe tabu yoyote, hapo ni kujiandaa tu basi. Au sio baba?
Baba, dada, mimi nimewasikiza kwa makini sana na nimewaelewa. Lakini kwa nini hamkunishirikisha tangu mwanzo? Na kwa nini mnipangie? Kwa nini hamkutaka kujua kama niko tayari na hayo mawazo yenu au la? Baba, mimi sipo tayari kutoka katika ardhi hii. Na kuhusu elimu, mimi naamini elimu ni kokote. Wangapi wameenda mjini na hakuna cha maana walichokipata. Hivyo basi, mimi nitasoma hapa hapa kijijini kwetu. Na dada, hizo pesa zako unazotaka kwenda kunipeleka huko mjini kusoma shule ya kulipia, ni heri uwekeze kwenye ardhi ili ije itusaidie baadaye.
Kashinde!
Makubwa.
Mimi ni baba yako mzazi. Na mamlaka kukupangia ninachojisikia kukupangia. Wewe ni mtoto wa kike tu, huna mamlaka ya kuweza kujipangia. Unataka utakwenda mjini, hutaki utakwenda.
Baba!
Na mawazo yako ya kipuzi hayo, sitaki kuwasikia.
Nimeshasema mjini siendi. Kwa nini nashindwa kuheshimu hisia zangu? Nimesema sipo tayari kuona natenganishwa na mtu ninayempenda. Sipo tayari kwenda mjini na kumwacha mtu ninayempenda.
Nimekuonya mara ngapi? Nimekuonya mara ngapi? Ni mara ngapi nimekuonya na wewe kijana? Kumbe kinachokufanya usiende mjini ni huyo mpumbavu mwenzako. Kashinde! Kashinde! Utakwenda mjini. Unataka usitaki. Na kama hutaki, itabidi utoke ukatafute baba mwingine.
Kashinde mdogo wangu, siku zote wenzako wanachagua pepo, lakini wewe unachagua jehanamu tena kuna kwa moto. Hebu kaa fikiri mara mbili, hiyo njia unayopita ni sahihi? Ikiwa umeshindwa kumsikiza babako mzazi, mimi utanisikiliza? Mdogo wangu, kumbuka mama amefariki bado tupo wadogo. Baba ndo anayejua shida zetu na tabu zetu tangu tupo mpaka hapa tulipofikia. Je, upo tayari tumpoteze na tubaki yatima kwa upumbavu wako? Upo tayari? Upo tayari? Upo tayari? Kwa upumbavu wako unataka tubaki yatima? Kashinde.
Baba, najua hapo ulipo upo kwa ajili yangu. Najua nimekukosea sana baba, nimekukosea, lakini nipo kwa ajili ya kukuomba msamaha baba. Nipo tayari kwenda mjini na pia nipo tayari kuachana naye kama vile pendavyo.
Na kuliona ni kusudi la Mungu. Moyo unaniuma, lakini kwa kuwa yaliyotokea si kwa hiari yangu, bali ni familia yangu. Baba, umeshindwa kuheshimu hisia zangu na kuthamini mapenzi yangu, lakini naamini Saje, utaweza kuheshimu mawazo ya baba yangu. Hakika utanielewa.
Kashinde, uso wako unaonyesha dhahiri huko ulikotoka si salama. Tafadhali, sipendi kukuona ukiwa katika hali hii. Furaha yangu ni kukuona wewe ukiwa na furaha muda wote. Nipo kwa ajili yako na siwezi kutengana na wewe katika hali yoyote ile. Nakupenda sana Kashinde. Tafadhali nieleze, una tatizo gani malaika wangu? Kashinde mama, ukilia utanifanya na mimi nilie. Nieleze, una nini? Nieleze, una nini?
Saje, familia yangu imepanga mimi niende mjini nikasome huko, lakini naomba utambue si hiari yangu, bali ni familia yangu. Nimetoa sadaka mapenzi yangu kwa ajili ya kuokoa maisha ya baba yangu na kutunza heshima yake. Saje, mimi naondoka, lakini naomba utambue sitosahau mapenzi yetu.
Lakini sitoka huko milele. Nitarudi tu. Nitarudi kwa ajili yako.
Siwezi kubishana na wazazi wangu. Siwezi kushindana na mama yangu. Mti unatamani sana kutulia, lakini upepo unaofanya mti ucheze cheze. Pia bahari inatamani sana kutulia, lakini mawimbi yanaifanya bahari icheze cheze. Vile vile moyo wangu mimi unatamani sana kutulia, lakini mapenzi yanaufanya moyo udunde. Ya, hakika sitamani uende mbali na upeo wa macho yangu. Kwa sababu ni mwanamke wa pekee katika kijiji chetu, ni mwanamke wa kwanza ambaye nimetokea kukupenda. Nipe mkono. Kiukweli nakupenda sana. Sitamani sana kuacha hata siku moja.
Mimi pia.
Sitamani tuishi wote. Nenda kenda. Rudi. Eti.
Ila nitazoea. Nenda. Nenda.